The people elected me to do the job, and I'm doing it. Within hours of taking the oath of office, I declared a national emergency on our southern border, and I deployed the U.S. military and Border Patrol to repel the invasion of our country. And what a job they've done. As a result, illegal border crossings last month were by far the lowest ever recorded, ever.
Naam, kama unavyosikia hapo Kamau, ni kwamba wameshangilia wakampongeza. Hao ni wabunge zaidi wa Republican kuhusu swala hili ambalo tumegusia hapa kuhusu uhamiaji. Trump anasema kwamba tangu aingie madarakani uhamiaji umepungua sana, watu ambao wanavuka mpaka kinyume cha sheria katika mpaka kati ya Marekani na Mexico wamepungua sana.
Yeah.
Yeye anasema kabla walikuwa wanakuja, lakini hivi hawaingii, na wale wengine ambao wako hapa kinyume cha sheria wanaamua kujiondoa wenyewe na kujirudisha makwao.
Na wanasemekana wale walioko upande wa mpaka nje, tuseme kule Mexico, wameanza kujirudisha makwao.
Ndio Trump amezungumzia katika hotuba yake hii. Basi kuhusu ile swala la uhamiaji, kwenye laini ya simu tunaye Profesa David Monda kutoka kule New York. Profesa, karibu katika Kumekucha Afrika.
Asante kunialika kaka kiongozi kwa mada hii muhimu ya leo, siku ya leo.
Profesa, kuhusu haya mafanikio ya Trump, anasema kwamba amefanya kazi kubwa kuhusu kutokomeza au kukomesha uhamiaji haramu. Hapo unasema nini?
Inategemea vile unavyodadisi kufanikiwa. Trump anasema amefanikiwa kuweza kupunguza uhamiaji haramu kuingia Marekani. Na kweli viwango vya wale ambao wanajaribu kuingia Marekani imepungua. Lakini changamoto iliyopo ni kweli kama kiwango cha wahamiaji haramu kiko chini, je, wale wahamiaji ambao wanakimbilia hifadhi hapa Marekani kwa sababu pengine huenda wakawawa kule Mexico au kwenye mataifa mengine Colombia, hata wengine wanatoka kutoka DRC wanapitia Mexico kuingia Marekani, wanatafuta hifadhi. Kweli hiyo ni haki na sifa nzuri kwa Marekani kuwatenga. Jambo jingine kwa hili suala la uhamiaji ni kwamba hawa wahamiaji milioni 11 ambao bado wapo hapa Marekani watafurushwa kwa njia gani? Na kweli haki zao za kikatiba zitaweza kuheshimiwa? Kwa hivyo kweli anaweza kujipiga na kujipatia sifa kusema kweli amepunguza kiwango cha uhamiaji, lakini pia kuna maswali mengi ya kikatiba na maswali mengi kuhusiana na haki za kibinadamu ambazo hazijajibiwa kwenye hotuba yake Donald Trump.
Naam, Profesa, jambo jingine ambalo Trump amelizungumzia, ameendelea kutetea uamuzi wake wa kuweka ushuru wa kibiashara kwa nchi washirika Mexico, Canada. Unajua tangu Jumanne hatua hiyo imeanza kutekelezwa, ushuru wa asilimia 25 kwa Mexico na Canada. Lakini tulivyoona Canada wamejibiza na wenyewe, China vile vile. Lakini amesema pia kuanzia tarehe 2 April ataweka ushuru kwa washirika wengine wa Asia kama vile Korea Kusini, ambapo anasema yeye anasema ile anaita reciprocal tariff, yani tozo, wakitutoza 15 tunawatoza 15, wakitoza 20 tunawatoza 20.
Tozo la majibu.
Na anasema hapa ni kutetea wafanyakazi wa viwandani hapa Marekani. Hapo unasema nini?
Hapo nasema bado kuna kitendawili pale kwa sababu kwa njia mbili. Kwa sababu moja, mataifa haya ambayo ameyalenga ni washirika wa karibu wa Marekani. Kwa hivyo ushuru hizi za ziada za kujibizana inaleta ile uhasama kati ya Marekani na washirika wake wa karibu kama Korea Kusini na kama Canada na kama Mexico. Kitendawili kingine ni kwamba ushuru hizi kweli zinakiuka sheria za kimataifa za kibiashara, yani zile zilizoanzilishwa na shirika la biashara la kimataifa, yani WTO, World Trade Organization. Na la tatu pia, kaka mwenyekiti, ni hizi ushuru kweli zitasaidia au zitadumaza au kudhoofisha hali ya biashara kote duniani. Leo tumeona soko la hisa limepata pigo kubwa sana vile Trump alipotangaza ushuru hizi. Kwa hivyo kesho nadhania tena kutakuwa na pigo tena kwa soko la hisa na tena inadumaza tena uchumi au ile sifa ya Marekani kwa kibiashara. Na tena tusahau ya kwamba Ulaya au muungano wa Ulaya tena hajasema kweli kwamba watatozwa ushuru gani. Itadhoofisha hali ya biashara kote duniani, itaathiri sio tu yale mataifa yanayolengwa kama Korea Kusini na Uchina, lakini pia mataifa ya Afrika ambayo pia yameunganishwa kwenye soko hili kubwa la kibiashara la kidunia. Ni kitendawili kigumu.
Tukushukuru sana Profesa David Monda kutoka kule New York kwa mchango wako na kwa muda wako. Shukrani sana.
Shukran sana kunialika kuchangia mada hii muhimu siku ya leo, ndugu mwenyekiti.
Shukran Kamau. Pengine kuna kitu kimetokea pale bungeni, lakini kitu ambacho ni cha kawaida. Upande wa wabunge wa Democrat walikuwa kama vile katika maandamano.
Democrat na Republican
Kuna mmoja hata aliondolewa bungeni baada ya kukataa kutii amri ya utulivu bungeni.
wa Texas
Ule mbunge wa Democrat kutoka kule Texas anaitwa Al Green.
Al Green, yeah.
Lakini vile vile baadaye na Wademokrat nao watajibu. Kuna mtu ambaye atazungumza kwa niaba wa Democrat ili kujibu hotuba hii ya Rais Trump.
Kwa wanajadili pendekezo mbadala la Misri kwa ule mpango wa rais wa Marekani Donald Trump kutaka kuijenga tena Gaza, na walijadili Jumanne katika mkutano uliofanyikia Cairo, huku kukiwa na baadhi ya mashaka kuhusu jinsi utekelezaji utakavyokuwa kutokana na Marekani kulitaja kundi la Hamas ni la kigaidi na kutaka liache madaraka kwenye ukanda wa Gaza. Edward Yeranian anaripoti kutoka Cairo, naye mwenzangu hapa Patrick Nduwimana anaisoma ripoti yake.
Wakati viongozi wa Kiarabu wakiujadili mpango wa Misri wa kuijenga tena Gaza katika kikao kisicho cha kawaida kilichofanyika mjini Cairo, vyombo vya habari vya Kiarabu vilielezea mashaka juu ya jinsi mpango huenda unavyoweza kutekelezwa, ikizingatiwa kuwa Hamas inasisitiza kuwa haitaachia madaraka yake ya miaka 17 kwenye ukanda wa Gaza. Mpango wa Misri ambao umekuja katika pendekezo mbadala kwa mpango wa Januari wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuwahamisha Wapalestina nje ya Gaza wakati eneo hilo likijengwa tena na kuwataka wakazi wa Gaza kubaki ndani ya eneo hilo katika maeneo 7 maalum yenye makazi ya muda wakati vifusi vikiondolewa na kutegua mabomu ya kutegwa ardhini. Misri na mataifa mengine ya Kiarabu yanapinga sehemu ya mpango wa Trump wa kuwataka wakazi wa Gaza kuhamishiwa nje ya ukanda huo wakati juhudi za ujenzi mpya zikifanyika. Rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi alimshukuru Rais Trump kwa juhudi zake za kusaidia kuijenga tena Gaza, akiongeza kuwa mpango uliopendekezwa na Misri unahusisha kuwepo kwa mamlaka ya muda ya utawala kwenye eneo hilo.
عملت مصر كذلك بالتعاون مع الأشقاء في فلسطين على تشكيل
Anasema kuwa Misri inapendekeza kuwa na kundi la wataalamu kuendesha eneo hilo wakati wa kipindi cha mpito, wakati kikosi kipya cha polisi wa Palestina kinapatiwa mafunzo na wakati juhudi zinafanywa kupata fedha kutoka kwa wafadhili ili kujenga tena kile kilichoharibiwa. Aliongeza kuwa Misri ni mwenyeji wa mkutano wa wafadhili utakaofanyika mwezi ujao. Wakati huo huo, hali huko Gaza bado ni ya mvutano, huku kukiwa na uwezekano kuwa mzozo huenda ukazuka tena baada ya Israel kuishtumu Hamas kwa kutumia misaada inayopelekwa kwenye eneo hilo kama msingi wa chanzo cha mapato kwao wenyewe na kusitisha shehena ya misaada siku ya Jumamosi.